Mtazamaji wangu wa KSTV, mwaka huu 2021 bado nazidi kukusogezea mambo safi kabisa hapa ndani ya hema ya Sinai Pentecostal Center ambapo ni kanisa la Sinai Missions International. Hapa ni sherehe zetu za kupokea mwaka. Tazama tulivyofurahia, tazama tunavyosherehekea, tazama tunavyofurahia ndani ya Kristo. Hapa mapishi yaliendelea, mambo mbalimbali tulikula hapa hapa, kanisa la Bwana lilifurahi hapa hapa. Nataka nikueleze mwaka huu tumeupokea kwa kishindo hapa hemani, na wewe ambaye uko unatutazama kupitia KSTV, basi tuna shauku ya kukaribisha sana katika ibada zetu hapa Sinai Pentecostal Center ambapo ni kanisa la Sinai Missions International. Tuko hapa Kimara Tembo jijini Dar es Salaam. Huu ni mwaka mpya ambao tunaendelea kusherehekea hapa. Tunakula, tunakunywa, tunafurahi wapendwa katika Kristo. Mambo ni moto ndani ya Yesu. Nakwambia ukiwa hauko kwa Yesu unajisikia huna amani, lakini ukiwa uko kwa Yesu unajisikia furaha tele, amani tele, na unaona hakika Mungu anakupigania. Mungu anatupigania, ndio maana tunafurahi, tunasherehekea. Tazama mapishi yakiendelea, na huku ndani ya hema watu tukiwa tunaendelea kumtukuza Jehova namna hii, tukiwa tunasubiria yes kuweka ni Yesu. Unajua tena ni hapa Sinai Pentecostal Center, baada ya kula chakula cha kiroho ambapo neno la Mungu, sifa, kuabudu na mambo mbalimbali, basi tukaona si vyema kushiriki pamoja chakula cha mwilini ambacho ni ubwabwa kama mnavyojua, pilau kama mnavyojua, kwa pamoja tusherehekee pamoja. Wengine wakiwa wanasherehekea huko, tunashuhudia wengine wanapigwa, wengine wanaumizwa, wengine wanaopokea mwaka vibaya, lakini sisi tulio ndani ya Yesu Kristo tunapokea mwaka kanisani na tunajisikia amani ya Kristo. Nami nataka niweke wivu ndani ya moyo wako, wivu wa Kristo, uokoke uje hapa Sinai tuweze kushirikiana pamoja kama unavyoona hivi. Ni Sinai Pentecostal Center ambapo ni kanisa la Sinai Missions International. Tafadhali tafadhali nifuatilie mpaka mwisho, yapo mambo mazuri hapa utakayofurahia baada ya kuyaona. Tumekula, tumekunywa hapa hapa na tunaendelea kushiriki pamoja mwaka huu 2021. Tunaendelea kusubiri mwaka huu kwa sababu ni mwaka wa utukufu kwa Mungu. Na wewe karibu shirikiana na sisi na Mungu akubariki. Tafadhali tazama mpaka mwisho. Amen. Hawa ni watoto wa hapa hapa Emani, wanaonyesha vipaji vyao ndani ya Kristo Yesu. Wanasema hakika wanampenda Yesu, wanamjua Yesu ambaye amewaokoa na amewavusha mwaka. Mtazamaji, yapo mambo mazuri hapa, naomba tafadhali nifuatilie mpaka mwisho. Hapa kuna shamra shamra nyingi, watoto kama hawa ukiwatazama unabarikiwa sana, lakini kama ungependa kuwasupport pia unaruhusiwa. Hapa Sinai Pentecostal Center unaweza ukapiga simu na ukasapoti vipawa hivi vya Yesu Kristo ndani ya watoto. Hebu endelea kufuatilia mpaka mwisho, mtazamaji wangu wa KSTV, mtazamaji wangu mzuri kabisa, na kuletea hapo mubashara. Tuliupokea mwaka na tunaendelea kufurahia na tunakusogezea hapa YouTube, na wewe pia uendelee kufurahia pamoja na sisi na kubarikiwa. Mambo mazuri yanapatikana hapa Sinai. Watoto kama hao, hebu angalia vipawa vyao, angalia wanavyojituma kumtukuza Mungu. Jamani, watoto kama hawa ukiwalea katika misingi hii unafurahia mwenyewe. Tazama wanavyo perform, tazama performance zao. Ni hapa Sinai katika kuupokea mwaka huu 2021. Mambo yalikuwa hivi. Tazama Askofu Edward Amos Kalinga anavyofurahia vipawa vya watoto, vinabariki sana. Mtazamaji, endelea kutazama. Sasa tumeingia kwa vijana hao, nao wanaendelea kuserebuka namna hiyo. Tazama sherehe hizi zilivyokuwa za moto.
Ni kweli sherehe zilikuwa za moto sana, na hatimaye tumeingia jikoni huku kwenye mapishi. Yani kwa wale ambao wataalamu wa mapishi wanajua hapo, na kuleta madhabahuni kidogo, madhabahu ya Sinai hiyo kidogo, alafu na kuhamisha tena na kupeleka pale jikoni hapa, watumishi wa Mungu wakiwa wanaendelea kuandaa, yani kuandaa. Hawa wanasherehekea huku, huku nje nako wanaandaa vitu kama hivyo, kama unavyoona wapenzi watazamaji wa KSTV, kama unavyoona hapa, ninakuhamisha huku, ninakuleta huku, nakuhamisha huku, nakuleta huku, na kupeleka hivi. Yani hapa Sinai ilikuwa ni sherehe, shamra shamra nyingi, mambo yalikuwa mazuri sana, na ni kupokea mwaka huu. Tulikula hapa kanisani, tulifurahi. Mtazamaji, endelea kutazama, endelea kuangalia yaliyojiri hapa KSTV mwaka 2021 hapa Sinai Pentecostal Center, kanisa linaitwa Sinai Missions International. Tupo Kimana Temoni jijini Dar es Salaam. Mapishi yanaendelea hapa, tunaendelea kuserebuka ndani ya Yesu na kusubiria mahanjumati wanaita mapochopocho hapo Sinai Pentecostal Center. Mtazamaji, endelea kuangalia tafadhali. Oh, karibu sana, tuungane pamoja pia hapa hemani. Amen. Hatimaye ule muda umefika, ule muda wa kukaa mezani na sahani lako na kuendelea kuburudisha roho yako, tumbo lako likiwa linapokea taratibu. Hapa sasa namaanisha ni ule muda wa kulibariki tumbo. Imeandikwa, chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya chakula. Baada ya kula chakula cha roho, basi tumehamia chakula cha mwili. Hapa tunaendelea kusherehekea vizuri. Unaona kabineti ya kanisa la Sinai hiyo hapo, alafu hapo unaona watu wakiandaa chakula, alafu pande huu unaona watu wakiwa na shamra shamra. Ni hapa Sinai Pentecostal Center. Mambo haya yanapatikana Sinai, hutapata mahali pengine. Mimi nakwambia, huwa tunakusanyika pamoja, tunakula pamoja, upendo wa Kristo pamoja, na hatimaye sasa angalia sasa watumishi wa Mungu, akiwepo katibu mkuu wa taifa, akiwepo na watumishi wa Mungu Askofu Edward Amos Kalinga, akiwepo na mchungaji Christina Kalinga, akiwepo na mwinjilisti Samson Simon, akiwepo na DJ Ibra ambaye ni MC wetu, akiwepo na katibu, viongozi wote ambao wako hapa Sinai Pentecostal Center. Tulishiriki pamoja, tulifurahi pamoja, watumishi wa Mungu hao hapo. Huyo ni mchungaji Christina Kalinga pamoja na Askofu Edward Amos Kalinga wa hapa Sinai Pentecostal Center, ambaye yeye ndiye muasisi wa Sinai Pentecostal Center na pia ni Vice President wa Sinai Missions International. Mtazamaji wangu wa KSTV, tazama sasa watumishi wa Mungu wanavyofurahia kwa pamoja. Hivi ndivyo inavyotakiwa jamani, kwa kanisa la Kristo lililoko hapa duniani, kushiriki pamoja, upendo wa Kristo kwa pamoja. Tulikusanyika pamoja, tukaupokea mwaka, tukasherehekea pamoja na tukaombeana mwaka huu, tukaupokea kwa kishindo. Na hupo unabii ulitoka kwamba mwaka huu utukufu kwa Mungu, utukufu hadi utukufu, utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Baraka kwa ajili yetu, mafanikio kwa ajili yetu, kuinuliwa kwa ajili yetu, karama kwa ajili yetu, na kila kitu katika roho kwa ajili yetu. Na hatimaye kwamba ahadi za Bwana hakika Mungu alituahidi sisi na lazima zitatimia kwetu. Hiyo ndio unabii na ndio slogan ya unabii. Tazama watoto hapo wanavyofurahia, watoto wanasherehekea. Nataka nikueleze mtazamaji wa KSTV, ukiwaleta watoto wako hapa watafundishwa misingi ya kimungu. Watoto watakulia katika misingi mizuri. Wale watoto wanaoharibika huko mitaani, wanakatika viuno, wanafanya vitu vya ajabu, ukiwaleta Sinai watalelewa katika misingi mizuri na Mungu atawabariki. Karibu sana hapa Sinai, mtazamaji wangu. Na hayo ndiyo yaliyojiri hapa Sinai Pentecostal Center siku ya mwaka mpya, yani mwaka 2021. Mtazamaji, unaweza ukapiga simu kwenye namba hiyo hapo kwenye bango, zipo namba mbili hapo, unaweza ukapiga simu ukapewa maelekezo ya kufika hapa madhabahuni kwa ajili ya kuhudumiwa. Wewe ambaye unaumwa, ungependa maombi na maombezi, basi piga simu namba hizo, fika hapa madhabahuni na Mungu ataenda kukufungua kabisa. Au ungependa kuchangia mchango wako, basi unaweza ukapiga simu namba hizo na ukaweza kupewa maelekezo ya kupewa account number na kuchangia huduma hii hapa Sinai Pentecostal Center. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Tunawapenda sana. Asante kwa kuendelea kufuatilia KSTV kila siku. Mungu akubariki sana. Umekuwa mdau mzuri. Endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kulike na kila kitu ambacho nitakuwa na upload hapa basi utakuwa unakipokea automatic. Nilikuwa pamoja na wewe hapa live kupitia KSTV. Mimi hapa Samson Simon, mtangazaji wa KSTV ambaye ni mkurugenzi wa habari na uinjilisti. Amen. Bye bye.
Amani, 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 amani yo.
Ipo kwa Yesu.
Furaha, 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 furaha oh.
Ipo kwa Yesu.
Kicheko, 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 kicheko.
Ipo kwa Yesu.
Amani, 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 amani.
Njoo kwa Yesu upate amani, njoo kwa Yesu upate furaha, njoo kwa Yesu upate kicheko. Amani ya kweli yapatikana kwa Yesu, furaha ya kweli yapatikana kwa Yesu, kicheko cha kweli chapatikana kwa Yesu. Ae, njoo kwa Yesu upate amani, njoo kwa Yesu upate furaha, njoo kwa Yesu upate kicheko. Amani ya kweli yapatikana kwa Yesu, furaha ya kweli yapatikana kwa Yesu, kicheko cha kweli chapatikana kwa Yesu. Ae. Nina amani,
Yesu, ni Yesu, Yesu amenipa amani.
nina amani, nina furaha,
Yesu, ni Yesu, Yesu amenipa furaha.
nina furaha, nina kicheko,
Yesu, ni Yesu, Yesu amenipa kicheko.
nina kicheko, nina amani,
Yesu, ni Yesu, Yesu amenipa amani.
nina amani, nina furaha,
Yesu, ni Yesu, Yesu amenipa furaha.
nina furaha, nina kicheko,
Yesu, ni Yesu, Yesu amenipa kicheko.
nina kicheko. Amani niliyo nayo nimeipata kwa Yesu, furaha niliyo nayo nimeipata kwa Yesu, kicheko nilicho nacho nimekipata kwa Yesu. Sio duniani wala sio kwa yeyote, sio duniani wala sio kwa yeyote. Ae. Amani niliyo nayo nimeipata kwa Yesu, furaha niliyo nayo nimeipata kwa Yesu, kicheko nilicho nacho nimekipata kwa Yesu. Sio maji ya upako wala sio chumvi wala sio mafuta,